Baada ya Baba Levo kuibua tetesi za Mbosso kuweza kuikacha ama kuondoka lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz, hatimaye Diamond ameamua kutoa tamko rasmi kwa mashabiki zake na mashabiki wa Mbosso kuhusiana na ishu nzima ama sakata nzima ya Mbosso kuondoka lebo hiyo ya WCB. Na kupitia Instagram stories ameweka wazi kuhusu uvumi unaoendelea juu ya msanii wake Mbosso. Ameeleza kuwa wamefanya mazungumzo mazuri na kufikia maelewano kuhusu kusimamia rasmi kazi za Mbosso. Hata hivyo, ameomba mashabiki wawe na subira hadi tamko rasmi litakapotolewa. Kupitia Insta story, nataka nimnukuu alichokuwa amekiandika Diamond Platnumz. Alikuwa ameandika kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi, na kuandika pale chini Simba. Hii ina maana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Mbosso tayari wameshafanya makubaliano yao, lakini kuna uwezekano mkubwa wakawa na tamko rasmi la pamoja, huenda wakaita waandishi wa habari labda, ama wakafanya hivyo kupitia mitandao yao ya kijamii. Lakini kifupi ni kwamba kwa hili alilolisema Diamond Platnumz, tayari kuna uwezekano kwamba Mbosso yupo kwenye mchakato wa kuweza kuanza kusimama yeye kama yeye baada ya kusimamiwa na lebo WCB Wasafi kwa muda mrefu, miaka kadhaa. Of course, wakati anaanza career yake Mbosso alianza chini ya Mkubwa na Wanawe, kama unakumbuka Fresh Yamoto Band, lakini baada ya Moto Band kuvunjika ndo baadaye akaja kujiunga na lebo ya WCB Wasafi. Hii inakuja miaka kama miwili mitatu baada ya Rayvanny na mwenyewe pia kuweza kuondoka lebo ya WCB Wasafi na kwenda kufungua lebo yake ambayo inajulikana kama Next Level. Inaelekea kwamba kila msanii anapoondoka lebo WCB lazima awe na mchakato fulani hivyo kwenda kujifungulia lebo yake. Unamkumbuka Harmonize baada ya kuondoka WCB na mwenyewe akaenda akasimama yeye kama yeye, sasa hivi ana lebo yake Konde Music, lakini pia Rayvanny alifanya hivyo hivyo na akaja kusimama na Next Level. Haijaeleweka iwapo Mbosso na mwenyewe pia atafanya kama walivyofanya waanzilishi wake, labda akaondoka lebo WCB na akaja kufungua lebo yake binafsi, ama akishaondoka kama hivyo atakuwa na manager ama atakuwa na management ambayo itakuwa inasimamia kazi zake bila lebo. Haieleweki, lakini kwa tetesi hizi kuna asilimia kubwa ya ukweli kwamba Mbosso atakuwa hasimamiwi na lebo WCB. Of course, na wenyewe walikuwa wametangaza kwamba mwaka huu pia wanakwenda kusainia wasanii takriban 9 chini ya lebo WCB. Hii ni kwa mujibu wa producer wa Wasafi ambaye anajulikana kama Liza. Anyway, inabidi ukae karibu na channel hii kwa ajili ya kuweza kupata updates kama hizi hapa. Mimi hapa najulikana kama The 5 Star Presenter Rama K.